Na hayo, mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amesema kuwa ananuia kuvunja rekodi yake katika mbio hizo msimu huu. Omanyala ambaye hufanya mazoezi yake katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani pia aliahidi kutimiza lengo hilo alilowaahidi Wakenya baada ya kushinda tuzo ya mwanamichezo bora mwaka huu wa mwaka uliopita, samahani.
Omanyala anajiandaa kushiriki katika mashindano ya riadha ya viwanja vya ndani duniani ambayo yamepangwa kuandaliwa tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu mjini Belgrade, Serbia. Kisha atashiriki katika mashindano ya riadha ya kikosi cha polisi na mashindano ya riadha ya kitaifa mwezi Aprili. Atashiriki pia katika mbio za Kipkeino Classic mwezi Mei kabla ya kushiriki katika mbio za Continental Tour mwezi huo huo, mashindano ya riadha ya bara Afrika mwezi Juni, mashindano ya riadha ya duniani mwezi Julai na kumaliza msimu katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham mwezi Julai.
Last year was a very good year for me. It was a year that it was a miracle year for me. And like we've been watching movies, I can say my life was a movie last year because it was like a 360 degrees turnaround. And the biggest moment I had was when I qualified for the Olympic Games here at Kasarani. And getting that Olympic qualification time was the greatest thing that I could ever have.
Omanyala aidha ameahidi kuvunja rekodi yake ya Afrika na kuiletea nchi hii sifa.
One thing I want to promise is that this year is going to be even better. This year I'm going to make even prouder. And I want to advise the young athletes who are coming up that this life, there's so many challenges, not even athletes, but everybody generally. There's so many challenges in life, but one thing you should never do is never give up. Read from my story. I never gave up. For the 5 years we've been trying and trying, but the fifth year now came, the breakthrough came. So
Daniel Mwendwa, Dira.